Alikuja bwana mmoja anamwambia, ya Rasulallah, zinaa imekuja kwa nasi ya Qur'ani ni haramu, tena Allah ametwambia wala taqrabu, lakini mimi nilikuwa naomba kibali maalum, mimi niruhusiwe ya Rasulallah. Watu wengine wakamzani yule bwana ni mnafiki, wakawa wanataka kumpapania wamradwe kwa mabakora au wamkate kichwa kabisa. Mtume akamwambia, muacheni huyu ana pepo. Shafahamu? Akamwambia, si tatizo kukupa kibali, lakini kabla ya kukupa kibali wewe tuna masuala yetu tukuulize. Je, tukiwapa watu wengine kibali kumzini mama yako? Ni hilo sikubali. Basi tuwape kibali wamzini angalau shangazi yako. Watakuwa wananivunjia heshima. Basi haya, hao wote ndio wazazi wako, tumpe mtu kibali cha kumzini mkeo, huyo mtaua. Akaambiwa, sasa ndugu yangu, upewe kibali ukafanye zinaa na nani? Ikiwa wewe mkeo utaua, mama yako utaua, baba sijui mwanao utaua, shangazi lako hivyo hivyo. Sasa hapa we upewe kibali ukazini na nani? Shafahamu? Kwa kuwa Mtume alikuja rahmatun lilmuminin, akamwombea dua yule bwana, hayo maradhi akapona. Shafahamu? Mtume ni dawa.